Bama, kama ndo umetune in muda huu unaitazama na kuisikiliza Friday Night Live on EastAfricaTV, pia kupitia East Africa Radio, we streaming live kupitia Facebook. Ni www.facebook.com alama ya mkato, unaandika EATV then dot TV moja kwa moja. Na kushukuru sana wewe ambaye ndio umekuwa mteja wa kwanza kabisa kuanza kutumia Taxify na kuanza kutumia ile promotion code ya EastAfricaTV ambayo ni EA then Taxify. It's very simple.
Promo code hiyo.
Kama hujaanza kutumia hiyo promo code au kama hujaanza kutumia usafiri wa Taxify au bodaboda za Taxify Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Mwanza, unaweza uka download app yao, unaenda kwenye app store yao, unaandika Taxify ya TAXIFY. Baada ya hapo una register na unapobonyeza kwenye options utapata options tofauti kama payments pamoja na promotions, na unaweza ukaweka promotion code ya EA then Taxify, ni EA then Taxify. Baada ya hapo enda kwenye payments, unabidi uunganishe account yako ya Taxify pamoja na kadi yako ya benki na unaweka account namba yako pale, na watakuomba namba zako tatu za siri ambazo ukigeuza nyuma ya ATM kadi yako utaona zile namba zako tatu za mwisho kule nyuma, ndo hizo ambazo unaziandika pale, unakuwa umeunganisha account yako ya Taxify na account yako ya benki, unaweza ukalipa kupitia bank account yako.
Kuna namba zimewekwa mstari.
At the same time unapata ile discount ya shilingi 2000 ya safari yako ya kwanza ya Taxify popote pale ulipo Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Dodoma, bila kusahau Taxify boda boda. Yeah, Taxify boda boda bana, wanakuja na helmet mbili na headnets pamoja na usiku pia wanakuwa na zile reflectors, kwa hiyo wanakuwa wanaonekana kirahisi barabarani.
Na anakuja na headnet ile. Kwamba unamtambua. Maana unaweza ukamkodi mtu mwingine na pikipiki akaenda mbele akakukaba. Sio hiyo tena guvumbi.
Yes, tuko na Rhymes of Magic Attraction Roma.
Lakini kwanza hapo kwa kuliweka sawa kwanza, Taxify hawana app store yao, ila unaikuta Play Store.
Wana ab, yeah, kazi nayo.
Play Store unaikuta hiyo application yao ipo. Sawa.
Tuko na Roma kwenye Friday Night Live EastAfricaTV, karibu sana kwenye show Roma. Tuko na Bilnass kwenye Friday Night Live.
Asante sana.
Kwa nini Roma kwa kwanza?
Okay, tuna inaitwa nini ile? Tunaangalia wanasemaga protocol nini,
Mimi kwa mimi na
Inatakiwa iwe kwa majina, ascending order, ianzie B F R.
tunafuata protokali na protokali ya aliyetoka kwanza kwenye game, aliyetubu sana, umri,
mkubwa na umri na aliyefanya mambo mengi. Na kwa sababu huyu ni nyani mzee amekutana na vitu vingi.
Haya. Inshallah. Sawa.
mwenye kesi nyingi zaidi.
Lakini ujue alphabetically pia ikitoka R inakuja S, yani Roma Sam.
Sawa.
Kwa angeongea huyu B B, yeye mabilibili ingekuwa pamoja.
Na ikiwa bilibili sasa inabidi niandike hapa karatasi. Una peni hapo mzee wangu? Sawa.
Bwana nashukuru Sam mwanangu, habari za siku, happy new year.
Bills sio nyingi.
Happy New Year mwanangu, uko busy sana.
Sana.
Kind of.
Uko busy sana. Unaona bana, wewe na Stamina mpo busy sana.
Kwa mbali.
Mnapiga show nyingi sana mkoani, mmetengeneza pesa nyingi sana.
Ila
Hongereni sana for the hustle.
Yeah man, asante sana.
Inawafundisha wasanii wengine kujituma na kutake risk ya kufanya show hata kama hawajui itajaza au ijazi.
wanafunga kijumla jumla, lakini ulivyosema na Stamina kama kakushangaa hivi, kwani kuna namna baba? Au meneja ndo kuna namna?
Vipi? What's going on?
Kuhusu Rostam kuanzia uongozi na wasanii pia mzee wangu.
Yeah. Rostam we good, tunashukuru Mungu.
Na management ambayo ilianza meneja nani?
Yeah, ndo tuko pamoja, yani ndo tuko vizuri.
Bwana Moko biashara
Yeah, moko biashara, moko madevu. Au una habari yote mpya?
Haya. Hamna habari mpya mzee wangu ndio umenipa kwa sababu mwaka umeanza huu.
Bilnass amekuwa msanii ambaye haogopi kabisa kufanya collaborations na wasanii ambao wamemtangulia, wasanii ambao wanaaminika kwamba ni wakali sana kwenye uchanaji, kwenye deliverance ya mashairi, flavors na issues zingine kama hizo. Ameshafanya ngoma na Mwana FA.
Yeah, kubwa sana.
So talk about it, umeona bana eh? So amefanya ngoma pia na Roman, for that tunakupa shout out Bilnass.
Thanks a lot, thanks a lot. Kwangu mimi ipo kwenye passion zaidi kufanya kazi mfano na TID pia, yeah, ambao ni mtu ambao alinitangulia na muda
Yeah.
Na Azizi pia.
mrefu, nimefanya na Aziz
Umefanya na Barnaba pia.
na Barnaba. Kwa hiyo ni watu ambao kabla mimi nimeanza kuwasikia kabla wao hawajajua kama kuna mtu anaitwa Bilnass. Sasa nyingine ni katika kutimiza ndoto na nini. Yeah.
Okay. Muonekano wa Bilnass unazidi kuwa tofauti. Ukianza kuangalia alivyoanza kuja kwenye kama msanii, alikuwa anakuja anakuwa decent sana. Amechana nywele, unamuona nini amenyoa.
Mtu fulani wa chuo chuo hivi.
Lakini sasa hivi ukimwangalia Bilnass unamuona kama uhuni umeongezeka.
Mnyamwezi sana.
Umeona bana, hereni masikio yote, anafuga ndevu sasa hivi, madurag nini.
Geng geng.
Yaani ni mtu fulani hivi amebadilika sana. I don't know kama ni game ndio inampeleka huko, ni company mpya. Kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako mwaka huu?
Au umri na dunia.
Umebadilika sana Bilnass. I have to be, umepungua pia muonekano wako, ulali.
Apumziki.
Kuna kitu unatumia ambacho kinakufanya unapungua mwili?
Yeah. Ni kutokulala, been single for a while, so
Au unakaa sana mbali na nguo zako.
Umekuwa single for a while?
for a while, so maybe hivyo. Unajua ukiwa uko kwenye mahusiano kuna vitu vinakuwa ukiwa, yeah, it's maybe vitu hivyo.
Yeah.
Lakini pia nimekuwa busy sana hii Hii miezi miwili mitatu iliyopita zilikuwa tour nyingi ambayo mwisho wa mwaka jana tumefanya shows nyingi, lakini pia nilikuwa natumia muda mwingi kurekodi ngoma mpaka Januari inavyoanza.
Yeah.
Kwa hiyo nimerekodi ngoma nyingi, muda mwingi nilikuwa natumia studio. So I'll back decent soon to utaniona Bilnass yule ambao unataka kuniona.
Ni ngumu sana kwa msanii kama Bilnass maarufu, ana pesa na mafanikio, kusema yuko single. Kitu gani imetokea kwenye love life yako cha mwisho mpaka kikakubadilisha ukaamua kuwa single hivyo?
Na kama nimekwambia, recent miezi hiyo nimekuwa too busy, kwa hiyo hata kuwa kwenye mahusiano nilikuwa nataka kuchukua hiyo risk ya namna hiyo kwamba nikae mbali na mahusiano ili niweze kufanya vitu vyangu. Kuna vitu navitaka na nahisi tukizungumza tena mwezi wa 5 wa 6 tutakuwa umeelewa kitu gani nilikuwa nataka. So hivyo ndio vimefanya nimekuwa busy sana. Sometimes lazima usacrifice.
Wewe wakilisha taifa tu. Wewe wakilisha taifa, toka kidogo.
Sometimes ukiwa na
Toka kidogo Kenya wapi, tafuta fame, maisha yaendelee.
Roma ameoa, kwa kabla sijamuuliza Roma hilo swali, labda nikuulize wewe. Mwanamke anachukua asilimia gani ya muda wako kwenye unapokuwa kwenye mahusiano yake, at the same time unataka kuwa serious kwenye muziki wako, kuna attention yote ambayo ina divert kutoka kwenye muziki wako na shughuli zako za kimaendeleo unapokuwa na girlfriend? Be real.
Yeah, inawezekana. Kwa mfano kama mimi mwaka 2017 naweza nikawa sikurekodi hata ngoma moja zaidi. Nilitoa ngoma ambazo nimerekodi 2016 labda mwishoni. Umeona?
Kwa sababu
Sikuwa napata studio time, yani hata nikipata yani nakuwa mvivu wa studio, nilikuwa unajua kwa sana.
ulikuwa kwenye mahusiano.
Kwa hiyo ndo maana mwaka 2018 nikaanza na utofauti wa namna hiyo, yani kudeal
Mwambie dadako anacholeka.
Oya, mwaka 2018 kuwa na mtu huyu.
sana na hapana 2018.
Kwa mujibu wake, huyu ni rafiki yake sana Hamisa Mobetto. Afu nyie endeleeni.
Una urafiki na Hamisa Mobetto, tutalizungumza hilo. Roma!
Hilo lazima tulijue.
Wanasema umewapunja bana watu. Sasa watu wanapendaga Roma aimbe dakika 8 kwenye ngoma ya watu ndo aridhike na mashairi ya Roma. Wanasema umewapunja sehemu yako kwenye rekodi ya Bilnass, ulikuwa ni mpango?
Weza amini nimekuwa shocked sana na hiyo habari ya kusema huyu rafiki yake nani nikamtaja Hamisa.
Hamisa Mobeto huyo.
Umeuliza kuhusu ngoma.
Mpaka sija concentrate na swali la Sam, yani nimekuwa shocked sana na hiyo habari.
Swala sana mnauliza.
Mimi sinaelewa huyu mchizi wake sana Hamisa Mobeto huyu.
Urafiki wake na Hamisa tutauzungumza baadaye baada ya kuangalia
Baadaye. Bwana, yeah, tumefanya, lakini anyway kwenye rap yetu sisi verse moja ni 16 bars. Mara kwa mara inakuwa 16 bars, though unaweza ukaweka 8 bars nini, ukiwa na hasira sana unapiga kama za elementary tu. 20 huko 24.
32.
Umeelewa vizuri.
Tension yake ilikuwaje huyu wakati anakagua mashairi yako? Alikuwa na tension gani kwamba utabidi utoe ili uweke ili, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mashairi yako lazima yakaguliwe kwenye kolabo. Tension yake ilikuwaje?
Mimi nilikuwa na deal.
Mwanzoni aliniongoza vizuri. Uzuri alinipa content. Nataka wimbo uitwe Funga Gate. Nini maana ya Funga Gate? Akanielewesha na akataka kitu gani mimi ni deliver, lakini hakuishia hapo. Nenga alinimonitor sana. Hadi tunafanya studio session ile alitaka niwepo kwa sababu alikuwa na zile off katikati ya verse, ndio unaweza ukaweka labda leta defender, leta ajeda, si mambo yake.
Alikuwa anakumona.
Na pia alikuwa na hofu na kufanya collab na mimi kwa vitu kama hivyo. Kwa alinimonitor mpaka nilipomaliza, nigga we good, akasema you good, lakini verse ndefu, punguza maneno haya.
Nikawa nampigia. Nimempigia sana producer bwana, si huyu bwana, naambia producer naenda kubadilisha. Nikamwambia sija kabadilisha kitu kwa sababu unaweza kukutana kesho na barua ya BASATA na nini. Kwa hiyo nilikuwa nampigia sana producer bwana, huyu kijana nyimbo imeisha hapo.
Imeishia hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ndefu lakini verse yake sio? Ndio.
So Bilnass ndo rafiki mpya wa Hamisa Mobetto, hatujui hata
Ndio. Mimi je, mimi siwezi kunyamaza. Mimi urafiki nauona kwanza kwenye ma comments wapi live machimbo chimbo fani fans mchizi.
mwana Bilnass waga anavimba sana Instagram, comment comment tu kwenye page yoyote tu.
Sasa kwa Hamisa Mobeto anajidondosha vipi?
Wewe acha.
We, Hamisa anajidondosha anadondoka.
Emoji kama zote.
Bwana, love struck.
Ukaribu wako na Hamisa ulianza lini?
Si ni marafiki tu, ile it's like family friend, so mimi ni mtu ambaye nimemzoeana naye, mama yake yeye, so ni karibu wa kifamilia yani ni hivyo.
Kweli Mungu wetu sote kutoka vumbi.
Family friend na Hamisa Mobetto.
Yeah. Kwa nini siwezekane? Kwani si tumekuwa Msasani, mkoa wapi na sisi tumekuwa sehemu hizo hizo, sio? Yeah.
Mara mwisho Bilnass aliingia humu ndani kwenye Friday Night Live akasema mtu ni rafiki yake. Baada ya wiki mbili tulipata video tofauti kabisa. Kwa hiyo ukiona
Oh.
Hapana, hapana.
niko serious kwenye kumuuliza maswali kuhusu rafiki wake na Hamisa ni kwa sababu hii inajirudia, ni deja vu kwamba one time alishaniambia ni mshikaji wake, tukakutana na video.
Haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa. Yaani urafiki sio huyo tu. Hapana, hapana. Namheshimu sana huyo dada rafiki yangu. Yeah. Ni rafiki kama namheshimu kama dada yani. Yeah. Kama vile ambavyo namheshimu dada yangu Shilole na dada zangu wengine wengi ambao wamekuwa wakinisupport, so naye namuweka kwa sababu ni mtu ambao pia huwa anasupport sana Bongo Flava.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo wapo dada zangu wengi kwenye tasnia ya Bongo Movie na Bongo Flava na waheshimu kwa sababu wamekuwa wakisupport kazi zetu.
Idris alisema hivi karibuni kwamba alidai kwamba unajua ni tabia ya Bilnass.
Idris Sultani, no? Ehe.
Bilnass kudai wanawake ambao wako naye ni madada zake.
Ni madada zake.
Aliona picha ya Ben Pol ameposti na mpenzi wake, akasema ingekuwa ni Bilnass hapa, Bilnass angedai huyu nani?
Ndio maana mimi nikaunganisha dot.
Ni dada yake.
Sister
Kwa hiyo ni tabia ya Bilnass, wanawake ambao yuko nao anawadai, anawaita madada.
Nimekwambia mimi have been single for a while pia.
Labda wanakuzidi umri.
Sikumbuki kama nimewahi kutoka na nimewahi kutoka na mtu lakini sio kwa miaka mingi hivyo.
sema bwana Nenga, bwana Ngane Nenga.
Yeah. Yeah.
Wewe Mr. Mobeto akuvutii kweli mshikaji wangu, mtoto mkali nini? Kuna siku mnapiga piga mastori kwenye gari wawili giza nene nini.
Wewe umewahi kutuona?
Mimi sijajua mimi.
Hapana.
Tunaangalia video mpya ya Bilnass featuring Roma, Funga Gate kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Funga geti. Ataka na security.
Nasikia joto, joto, joto.
Here's another one.
Nasikia joto na kukesha mwisho saa 6 oh. Saa 6 shapitia msoto mpaka nimefika oh.
Touch. Take five now.
Mwambie mtaa wa pili
Wafunge geti. Funga geti.
tunapita majangili.
Wafunga geti. Funga geti.
Mwambie mtaa wa pili
Wafunge geti. Funga geti.
tunapita majangili.
Wafunga geti. Funga geti.
Yes, Mr. T-Touch ametayarisha audio. Shout out sana kwa Nicholas kwa hiyo video. Funga Gate, Bilnass featuring Roma. Tulizungumza kwenye E-News kuhusu hawa watoto kushika hizo toy guns ambazo zimeonyeshwa hapo. Baadhi ya watu ambao ni watu wazima kidogo wametuzidi umri, wao wanaamini kwamba kisheria ilikuwa haitakiwi kabisa kwa watoto wadogo kushika silaha hata kama ni toys kwenye videos. Umeshanielewa eh? Sasa sijui kwa nini Nicholas aliruhusu jambo kama hilo kama director, wewe kama Roma, kwa nini uliruhusu swala kama hilo kwenye video? Bilnass, mliruhusu vipi watoto wadogo kushika silaha hata kama ni za toy, hata kama ni maigizo?
Ni creativity ambayo na inabidi tufike huko, sanaa yetu inabidi isiwe tuna mipaka as long wasanii wenyewe hawafanyi kitu kibaya. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri imeenda tofauti na vile ambavyo watu wameona.
Yeah.
Tafsiri ni kwamba Roma mtoto wake ni Chonge, yule mtoto wa Madii. Stamina mtoto wake ni Mai Zumo. Eti sorry, Stamina, unaona mambo haya?
Bilnass bana.
Bilnass mtoto wake ni Mai. Kwa hiyo Bilnass alimkuta Mai anachezea gun, akamstopisha, afu akafunga begi kwamba usitumie, ni hatari kwa afya yako.
Haya.
Kama sigara.
Kwa hiyo sio kama tumetumia kama kuruhusu, ni kwamba si wenyewe tunapinga.
Sitashangaa kesho kutwa nikisikia kuna kundi jipya linaitwa RB au ndo Roma na RB, Roma na Bilnass eh?
Labda tuliite lobby, tuliite lobby au tuite jina langu Bilo.
Robi.
Alabi itakuwa dele tunaenda kulala center. Hiyo noma.
Tunaenda kula tena.
Nasikia
Basi Bilo jina langu mzangu. Ila sasa hivi unajua yule Moko, mimi kuna sehemu nimesikia maneno na namsamia Nandi, ila sawa. Ndo muziki ulivyo.
kuna tetesi kwamba Rostam ipo kwenye mawe.
Charlie.
Tatizo ni mgawanyo wa pesa, maybe. Labda tatizo ni mgawanyo wa pesa wa Stamina na Roma.
Au sio Mbagala ifaa vitu vingi sana, watu vitu vijaingia sehemu.
I don't know, Roma. Kwanza kabla hujalijibu hilo, kuna swala la kutoa pia singles as solo artist kwa sababu mtaonekana kama mnategemeana sana, mnaelemeana sana kwamba Stamina hawezi kutoa ngoma kama yeye mwenyewe na wewe pia, kwa sababu mmefanya it's been a while, ni muda kidogo yani umepita.
Itakuwa Mbagala ile siku ile. Tumemisi. Yani imekuwa tu ni hivi juu ya hivi.
So
Ni kweli I say, lakini ni kizuri ukiona shabiki amekumisi, maana yake ukideliver ni rahisi kupokea sababu ana kiu na hicho kitu. Nadhani solo project zinakuja, lakini inaanza Stamina mwanzoni tu mwa mwaka huu hapa. Stamina anatoa ngoma yake yeye kama yeye. Na hicho kingine, makundi mengi huvunjika kwa sababu mbili:
Wanawake na pesa na mabinti.
chapati na mabinti.
Na mabinti, alafu mimi na mabinti damu damu.
Lakini si kwenye mabinti tumeweza kufaulu mimi na Kabogo, yani Stamina, afu kwenye chapati pia tumeweza kwenda sawa. Kwa hiyo Rostam hatuwezi kuvunjika hata kidogo.
Ila
Hii ni collab tu kama collab nyingine ya Roma na Bilnass.
Moko biashara.
Na tunapiga nyingine.
Japokuwa baada ya hilo naona Bilnass ndio yeye ananiganda, sababu asubuhi tu nikiamka kaja home.
Hapana.
Kaibuka si afu
Bwana
Bilnass
nyinyi afu hawa ni wasanii wa Mbeya sana, wanapeana sana mafaili huyu na huyu.
Labda yeye ndo ana lengo la kuvunja Rostam.
unasema
Hawa huyu na huyu wanasema sana watu hawa wawili hawa.
Wala chana hizo habari zitachukiwa.
bana, ilikuwa ni
Bwana, huyu sio
Asema ngoja
funga.
mshikaji wangu.
niulize kitu.
Huyu sio mshikaji wangu.
Hii ni kitu cha mwisho kabisa nauliza. Bwana, we na Ankila vipi? Mbona mmeunfollowiana Instagram?
Nani?
We na Ankila kama
Sasa Sepenga anajua vitu
Mimi
mmeunfollowiana.
vingi sana.
sijawahi kumfollow Yankee.
Sijui kama unapata muda wa kulala.
Au yani wana nyimbo mmevaa tatu wewe Ankila na Bonaventure na
Lakini kwenye mtandao mimi sijawahi kumfollow Yankee.
kama kuna hapo hata sione mkishia makavu.
Kwa nini? Kwa nini? Mawazo gani?
Hawa wana namna.
Mimi sijawahi kumfollow kwa sababu pia yeye hakuwahi kunifollow. So ilitokea tu hivyo. Mbona kuna watu wengi ambao mimi tuna
Mzee hata makava mpandishiani.
Mimi makava yake saa nyingine huwa anapandisha, so kama kwangu apandishi hiyo ni yeye, lakini
Kuna namna bwana Nkila na Bilnass.
Sema ile kalipandisha. Ili kalipandisha.
Hii ya funga geti. Mimi pia kazi recent kazi yake ya mwisho pia nime
Hii kwa sababu upo. Sasa hivi mtu labda ana double tap kwa mwenzie.
Nitafuatilia afu nitakupa ripoti.
Wewe nifuatilia post na kujua ndo mambo yako.
hapana, mimi ukimuuliza hata yeye, mimi sijawahi kumfollow Young Killer kweli. Na yeye
Bilnass.
Roma na Bilnass kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, funga gate, unaweza
hajawahi kunifollow.
Yeah man.
ukaicheck kwenye bio baadaye baadaye ya Bilnass. Instagram ni
Bill Sepenga. Bilnass, B I L L N A S S, yani B I L Z 2 N S 2.
Au bilibi ipunguzwe.
Roma mpaka sasa hivi upo Instagram.
Yeah, mimi niko tu Twitter Roma_Mkatoliki, YouTube pia, lakini Instagram mimi sipo huu mwaka
Hayupo. Yuko YouTube kwenye video yangu. Kwenye video yangu.
Na yupo Friday Night Live muda huu pia.
sasa.
Yeah.
Kuna tatizo gani? Unapima nini?
Oili.
Asipimi tu.
Nini sasa kinakufanya usiingie Instagram? Ni miongoni mwa mitandao ambayo ina
Account yangu ilikuwa hacked na ilikuwa hacked
Siku hizi anatumia Mama
haijalishi
pia na watu kama
Ivan kuangalia watu naona.
unafungua mwingine. Haijalishi unafungua nyingine.
Yeah, nilikuwa na watu wengi sana kiasi kwamba kufungua mwingine ukanipa tu uvivu wa kuanza kutafuta, lakini nadhani pengine siku itafika na nitarudi vizuri.
Hivi ilifikisha 3
Yeah.
Ila kwa sasa hivi sipo Instagram, ilikuwa na watu 900,000.
milioni kweli?
Lakini ni mwaka sasa hivi, kwa hiyo ukiangalia na yale mapalapanda tungekuwa tushafika mbali.
Fungua Fungua ingine.
Afungue nyingine.
Fungua ingine baba.
Island ya Blue ya kwangu ni mtu ambaye hatumjui na kiukweli yupo under control kwa sababu tunajaribu kumtafuta.
Da. Kweli ndio maana kuna haja ya
Lakini sio mimi, ila nakuona hata saa mkiposti mnanitagi, sio ni mimi.
yes, naona kwa Mama Ivan unachezea.
Mimi sana sana labda nashungulia Mama Ivani au ya Ivani.
Tunashindwa na kuslide DM. Bwana fresh tulikuwa nao hapa.
Roma ameshakuahidi kwamba Rostam is still alive, so stay tuned kwa kazi zao
Yeah.
Bana.
mpya. Bilnass alikuwa kwenye Friday Night Live, kwanza kusema?
Mimi napenda nishukuru EastAfricaTV, imekuwa mkitusupport sana. So toka mwaka umeanza ndo nimefika kwa mara ya
Big time.
Yeah.
kwanza, kwa hiyo nawatakia mwaka wenye heri na baraka 2019 EastAfricaTV na timu nzima.
Yeah. Yeah.
Na sio tunakutakia pia na ikiwezekana upate hata mtoto mwaka huu.
Afu aoe, hilo ndo la kumsitiza.
Inshallah.
Huyu marafiki zake wote wameoa.
Kuoa hapana.
Na
FA ameoa, mi Roma nimeoa, kila
Kuoa
fresh bwana, maana mzee Oskido kanitumia message
siku tunamwambia.
kwenye kuoa hapana wazee, lakini
hapa. Oskido, Oskido.
Kwa hiyo hatuja kuinspire.
mtoto mwakani au mwaka huu mwishoni.
Bane, we out, yo.
Yes.